Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kwa siku ya leo nitakusogezea taarifa mbili, ambapo taarifa ya kwanza inahusiana na Deus Kaseke, wakati taarifa ya pili inahusiana na Fiston Abdul Razak, ambapo kwa upande wake ameweza kueleza malengo yake kunako klabu hiyo ya The Young Africans kwa msimu mpya kabisa, msimu ukiwa ni msimu 2020 2021. Basi karibu niweze kukaribisha wewe mdau wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatiana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Mtambo wa mabao ndani ya kikosi cha Yanga, Deus Kaseke amesema kuwa watazidi kupambana ndani ya uwanja ili kupata matokeo chanya kila wakati. Yanga imetoka kumalizana na Ken Gold inayoshiriki ligi daraja la kwanza kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya 32 bora uliochezwa uwanja wa Uhuru. Katika mchezo huo Yanga ilishinda bao 1-0 na kuwafanya watinge hatua ya 16 bora, huku nyota wao Carlos Carlinhos akiweza kuonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kuonekana kumfanyia mazambi akimpigia ngumi beki wa Ken Gold Boniface Mwanjonde kunako dakika ya 80 ya mchezo. Ndani ya ligi Yanga ikiwa imeweza kutupia jumla ya mabao 34, nyota huyu ameweza kuhusika kwenye mabao 7 akiwa amefunga mabao 6 na kuweza kutengeneza nafasi moja ya bao uwanjani. Na kwa siku ya kesho Machi 4, Yanga ina kibarua cha kusaka pointi 3 mbele ya Coastal Union, ambapo kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza uwanja wa Mkapa Yanga ilishinda mabao 3-0 chini ya kocha Zlatko Krmpotić. Deus Kaseke amesema kwamba ushindani ni mkubwa na nasi pia tunajua hilo. Kikubwa ni mashabiki kuendelea kutupa sapoti ili tufanye vyema ndani ya uwanja na kila kitu kinawezekana. Sisi tutazidi kupambana ili kupata matokeo mazuri. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Deus Kaseke. Kwenye msimamo, Yanga ipo nafasi ya kwanza, ina pointi 49 baada ya kucheza jumla ya mechi 21. Inakutana na Coastal Union iliyo nafasi ya 13 na pointi zao 23 kibindoni. Tukisalia kunako kikosi hicho cha wana Jangwani, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na Fiston Abdul Razak, nyota mpya ndani ya kikosi cha Yanga. Amesema kuwa anaamini atafunga mabao mengi ndani ya timu hiyo kwenye mashindano yote ambayo watashuka. Yanga ipo nafasi ya kwanza ikiwa inafuatiwa kwa karibu na Simba yenye pointi 45 ipo nafasi ya pili, na timu hiyo imeweza kucheza jumla ya michezo 19. Na kwa siku ya kesho Yanga ina kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya Coastal Union ya Juma Mgunda ambayo imeweka wazi kwamba itapambana kupata pointi 3. Nyota huyo ambaye alifunga bao pekee kwa mkwaju wa penalti wakati Yanga ikishinda bao 1-0 dhidi ya Ken Gold uwanja wa Uhuru mchezo wa kombe la shirikisho, amesema kuwa bado kazi inaendelea. Nikimnukuu alisema kwamba kwa kuanza mbele ya Ken Gold ni mwanzo mzuri kwangu na kwa timu kiujumla, hivyo bado kuna nafasi ya kufunga kwenye mechi nyingine zaidi. Najua kwamba mashabiki wanapenda kuona nikifunga, nami nitapambana ili kuweza kufanya hivyo. Aliweza kutamatisha kwa kusema hivyo nyota huyo kunako klabu ya The Young Africans, Fiston Abdul Razak, nyota ambaye alisajiliwa na klabu ya The Young Africans kunako dirisha dogo la usajili akitokea pale maeneo ya Burundi.